Wawe mitume, wachunga, walishe kundi. Bwana, Bwana ye.
Bwana uliyewaita watakatifu wako
Wawe
wawe mitume, wachunga, walishe kundi lako.
Sema Bwana, Bwana
Bwana
uliyewaita watakatifu wako wawe mitume, wachunga, walishe kundi lako. Wanyonge, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole kunena wanyonge, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wa kunena siwe kunyama. Hata leo, hata leo, hata leo wataka watakatifu wako nawe. Hebu imba kwa sauti. Nani aliye hata leo, leo anauliza watakatifu wako nawe tena nani aliye atakaye ni mtume fundishe vijana Yeremia 8 tayari Bwana wangu tume mimi atakaye afundishe vijana ni tayari Bwana wangu tume mimi Bwana nitume, nitume, tume. Hebu imba kwa sauti. Mimi Bwana kama ulivyotumwa, habari ya msamaha dhambi kutubu, nitume, nitume, nitume na mimi Bwana kama ulivyotumwa. Hey, na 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 ne. Habari ya msamaha dhambi kutubu, niwo wahubiri wako sana waliopotea.
Oh. Mkono wako mmoja wa kushoto weka kifuani kwako, mwingine inua juu kwa Bwana. Rudia nyuma yangu, sema: E Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema, neema ya maarifa na hekima na ukuaji wa kiroho iambatane pamoja na maisha yangu katika anga hili la saba, katika jina la Yesu. Nami natangaza katika jina la Yesu ya kwamba nitakuwa na kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Wala adui atatumia nafasi ya uchanga wangu kuniharibu ama kunivuruga katika jina la Yesu. Sema kwa kumaanisha, kuna watu siwasikii. Sema katika jina la Yesu aliye hai. Sema ninatangaza ya kwamba nitakuwa na kuongezeka, wala adui hatatumia nafasi ya uchanga wangu kuniharibu au kunivuruga katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema, neema ya kutii na kunyenyekea kwako, si kwa watu bali kwako wewe, ukinikumbusha ya kwamba mimi ni mwanadamu tu uliyenipa neema ya kusimama mbele za watu. E Bwana, chochote utakachofanya kwangu na hatua yoyote utakayonipa mimi, niko hapa kutangaza na kusema ya kwamba utadumu wa kuabudiwa na kupewa heshima katika jina la Yesu aliye hai. Sema e Baba, katika jina la Yesu, ninapokea neema ya kutembea kwa umakini katika wokovu wangu, katika maisha yangu ya kiroho na ya kimwili, katika jina la Yesu. Umakini kiroho na umakini katika mwili, katika jina la Yesu. Asante Yesu, maana utakuwa pamoja nami. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema, roho wa maombi, maombi na dhabihu awe sehemu ya maisha yangu siku ya leo hata mwisho. Sema roho wa maombi na dhabihu, kujitoa dhabihu mimi mwenyewe kwanza, kabla ya fedha zangu, kabla ya cheo changu na chochote nilicho nacho, bali kujitoa kwako kwanza. Nami nasema mbele zako ya kwamba e Bwana, ninajitoa kwako kama dhabihu, unifanye kama unavyotaka, unifundishe, nami niko tayari.